Leta, leta,
Hebu kaa vizuri. Hapa si kwa. Unajua naweza kupiga. Usinishike.
Alipata accident akapoteza memory. Medulla oblongata.
Ah, usinishike, mbona nakaa hivyo?
Ambia kuja.
Na mbona hujai niambia ati uliumia? Na hiyo pesa. Kwanza wewe. Unajua hata wewe kuona.
wala usidhubutu.
Nini? Wewe unashinda.
Leta, leta.
Hebu kaa vizuri. Hapa si kwa.
Aliko mtoto si salama, na wala unaweza kumtafuta ukamkosa.
Ndio. Mahali mtoto ako.
Sehemu alipo sio mtu wa kutegemewa,
Sisi msalama.
sio sehemu salama.
I don't want peace. I want problems always.
Na mimi nimwambia nitamuingiza nitaramba matako. Sasa mtu anaramba matako na mrogi, sasa nani mkali? Si ni mrogi? Sasa wewe utaramba mafi. Mimi nakasirika sana. Wewe unacheka mimi nadhani nasikia vizuri baba. Eh?
Hapana.
Eh? Yeye ananiambia ataniroga. Ile chance nilikuwa nataka huyo demu nimpe. Eh? Wacha tu. Wacha badala iende nje hivyo, eh? Kwa tu nichukue hata watu saba basi.
Juu ya hasira.
Wacha tu nisaidie watu wa saba tu.
Kuna kampuni kule wanaweza fanya kazi.
Eh, si hiyo kampuni tu.
Kazi ziko.
Ni kazi siko. Poto kuna passport. Eh?
Na kama ana.
Kama ataniambia si nitamtafutia. Juu hiyo baadaye nifanyie mtoto wenyewe kitu mbaya. Wacha tu asili yangu nimalizia hapo. Wewe bro. Wewe bro.
Ndio.
Unasaidia mtu hata haoni. Afadhali nisaidie watu ambao wako nje wanateseka wanatafuta maisha.
Wenye hawakujui.
Hawanijui.
Unajua mtu anakusaidia ni mtu akujui.
Sasa unasaidia mtu hata hasaidiki.
Hata mtu wa kwenu kabisa hawezi ku.
Hasaidiki. Afadhali nisaidie mtu wa kama watu hivyo huko nje, mimi wajisaidie wasaidie watu wa kwao. Nataka nisaidie watu kama saba basi. Hiyo hasira yangu ishe. Juu unasaidia mtu haoni. Eh? Only.
Watu saba tu.
Eh, wajisaidie tu. Wajisaidie juu unasaidia mtu ambao unamjua, kumbe ananisumbua.
Kwa hivyo mwenye anataka kusaidika tu aniambie.
Wewe mwenye anasaidia wewe niambie. Nitamsaidia. Wewe apite kwako. Bro, mwenye ako serious.
Nitamsaidia.
Bora tu atafute 150.
150 shillings.
150K. Hizo zingine nitamuongezea. Venye anatoka Kenya, venye tunaenda huko. Maana anaenda kufanya kazi na aanze kazi.
Lakini by the way mtu anakusaidia, mtu ambaye mnajua naye hawezi kukusaidia. Afadhali mtu anakusaidia.
Unaona venye nimefanyiwa? Umeona venye nimefanyiwa? Wale watu naamini kwa maisha yao ndio wananiangusha. Bora tu nisaidie mtu ambaye simjui. Wangapi? Saba peke yao. Mtu serious yake ionekane.
Kuja tusimame hapa, naona jua imekuja sana. Kuja tusimame hapa. Ehe.
Serious
Ndio tu.
hiyo serious ionekane. Unajua serious siwezi ongea. Sio mdomo. Serious lazima akitafuta 150. Hizo zingine nitamuongezea. Huko sio ati anaenda Oman au UK na tunaenda na yeye. Hii ni venye natoka hapa. Anasaidia watu wa familia ndo hata hii mtu wangu ndio nilifanya mpaka nimekaa chizi. 150K. Ukipatana na wao mimi nipigie simu, wape namba yangu. Bado unasaidia watu ambao hata hawaeleweki hii maisha. Hata siwataki. Hata hiyo we.
Nipe microphone yangu.
Vitu zako chukua.
Sasa nataka kunipiga na nakusaidia.
Hata unasaidia watu hawajui.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko kwa daktari. Niongee sauti ya chini ama nionee juu sauti?
Wala lipo sawa tu, hawezi kusikia lolote, hawezi.
Hawezi sikia. Watu wangu subscribe, ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe niwaambia tufike 150K tuende 200K. Na kawaida yetu unajua ni gani? Ni kama kawaida. Nawapenda sana. Tuko kwa nyumba hapa, hii nyumba, na sisi ni tumekuja na DT, tumeingia ndani, mwenyewe hajajua kama tuko ndani. Sasa DT si wewe ndio utamuita?
Wala atakuja tu,
Yeye mwenyewe atakuja.
nimesha tuma ishara zangu humu.
Tuko kwa nani?
Yuaitwa Briannah, yupo katulia tu, ila
Kwa hivyo daktari nirusharushe miguu juu ama ataleta shida.
hakuna anachoweza kuleta, wala ni kawaida kwa mtu yeyote kuhisi kwamba wala chunga, utaingia chini ya kochi utapotelea kule.
Ai, nidhani nimeanguka. Watu wangu starehe mastarehe bana. Sitakula kitu. Kukunywa nao siwezi kunywa hata tupe chai.
Wala yule hawezi kupa lolote.
Ni mchoyo.
Anavyopenda tumbo yake Wala wewe sahau hilo John.
peke yake. Acha nimtest nimwambie anipe kitu nikule nione. Kama atasema kama ni ataleta kitu.
Hawezi kuletea John, nakupa hakikisho hilo. Wala mwanzo atakuwa na zake tu.
Na tumeingia kwake na hataki kusikia daktari akuje.
Atakuja maana amesikia, nipo naona kitanda kinatingika kule ndani. Anashuka.
Ako na mtu?
Yupo solo.
Yupo peke yake.
Ila kuna watu. Wala sio mmoja.
Ako na watu namna gani?
Ana watu ambao wala wengine utawaona tu kwa njia za kiajabu ajabu. Na wala nikupe hakikisho kwanza. Unakumbuka wakati ule tulipokuwa katika nyumba lile la Mondi? Alikuja mtu akijidai kwamba ni ndugu yake. Na wala nilimwaonya, nikawaeleza waache vya ufala. Ila walituona chizi na shenzi.
Ndio.
Wakapapara papara kushoto kulia, ila tunavyowasiliana hautomuona tena.
Alafu daktari, kiti iko comfortable kweli. Hili inadunga dunga. Inaitwa Chester. Ni si Chester. Kuna jina ingine inaitwa daktari. Hata wewe nilionanga ukiwa na vitu kama hizi, sijui ni ofisi ile ama nini.
Ile ni sehemu ambayo watakapokuja wageni wameleta mawasiliano yoyote yale, tunaketi pale.
Na nini Desi amenituma nikwambie mtoto nini, anataka mtoto wake umpelekee mbio mbio, so anataka kurudi UK.
Ndio.
Hata nitaenda naye pia mimi, akienda naenda kutembea, mimi siende kukaa daktari, usione vibaya, sitoroki Kenya, naenda na rudi.
Wala mtu anahitaji kutembea.
Mimi naenda na
Na wala siwezi kushauri uende. Unahitajika John. Watazamaji hao wanakuhitaji katika kazi ile ambalo unafanya. Wala kupotea siku moja tu, wengi watalia. Unastahili kuwepo na kuendelea kuwa ili angalau uweze kuzidi kuwasaidia.
Kwa daktari utaki niende UK?
John, Utaenda ila sio sasa, kazi bado ipo.
Kutembea tu.
Kazi ipo. Mwanzo tutaipanga.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Kwani
Unafanya nini hapa? Kwanza wewe unajua hata wewe Wewe unashinda kufanya nini kwangu?
Wala usidhubutu, usidhubutu hilo.
Unakuja kufanya nini?
Buriana utapata vya buriani.
Unakuja kufanya nini? Nani amewaleta hapa?
Sasa kuingia kwa si kuingia.
Leta, leta vya ufala tu John,
Hebu kaa vizuri. Hapa si kwako. Unakuja kufanya nini?
Daktari.
wala usijali,
Unakuja kufanya nini?
atalia tu.
Unakuja kufanya nini?
Usidhubutu kuleta vya ufala.
Sisi hata tuko na kamera hapo, unataka kutua na kuna evidence.
Ndio nawauliza nani amewaleta hapa?
Kumbuka kwamba sisi sio wazimu,
Sisi tunajielewa vizuri.
tulikuja humu.
Umekaa hadi umeweka mguu kwa nini? Kama kwako.
Sasa kuweka miguu ni vibaya.
Ni kwako. Ni kwako kama nani?
Buri, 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 Buri.
Kama nani? Kama nani? Na huyu chokora nani anamleta leta hapa?
Buri.
Mimi mtu sitaki kumuona.
John,
Sitaki kumuona.
Ndio daktari.
Umekuja kufanya nini hapa?
Ni wazi kwamba bado hajafahamu anadili na nani.
Umjui, si ndio?
Nilimuonanga si ile siku once.
Kwa hivyo hujaijua.
Wala kwa kuwa bado hujanifahamu.
Mimi sijui
Yuko wapi? Yuko wapi ndugu yako uliyemuita ndugu? Yuko wapi?
Ndugu yako yuko wapi? Ndio daktari nakuuliza.
Umpeleke wapi?
Jibu, jibu, jibu swali. Yuko wapi?
Daktari yule alisema ako na OC yule kijana, ako na chemist. Ni senior OC ni nurse.
La wapi?
Anafanya nini?
La kutibu chawa au vitu vipi? Hakuna lolote.
Anafanya nini?
Kazi za kishenzi shenzi tu. Kazi ni kuwatafuta katikati ya miguuni tu.
Wewe unakuanga daktari wa nini?
Na ni boda boda yule kijana na nani alisema pita yule kiateka na alipata aligonga ndipo.
So unauliza umpeleke wapi?
Kilichotuleta humu wala ni tofauti sana.
Hebu iseme.
Yuko wapi mtoto?
Ndio mpeleke wapi? Nani amewatuma hapa?
Sasa wewe kielele yako, si hata ukae karibu na daktari basi akwe
Siwezi kaa place huyu amekaa. Huyo mtu mimi simpendangi.
Si ukae tu.
Wala mimi sihitaji kupendwa. Utaketi tu, upuuzi huo.
Wewe songa huko, mimi nitakaa hapa.
John atatulia papa hapa. Utakaa tu, utapapara papara, mwishowe utatulia tu. Tulia papa hapa. Maswali yapo.
Huyu mtu mimi simpendangi.
Na umpendi.
Na anafanyanga nini?
Itabidi umpende. Yeye mwenyewe
Nani amemleta hadi hapa?
yani gusa gusa hizi vitu.
Hebu wache, hebu kaa hapo pia wewe, si kwako.
Aliyekueleza buriani, keti hapa.
Wewe acha nikae nisikie ujinga ya zenye unasema.
Eti ujinga jana nasema.
Unaweza kuviita ujinga, ila
Usinikalie.
Songa, hapa ni kwangu, nakaa vile nataka.
unakaa unavyotaka. Mtoto yuko wapi?
Nani amekutuma hapa? Hujaniambia hata.
Jibu swali.
Nani amekutuma hapa?
Mtoto yuko wapi?
Si uniambie nani alikutuma?
Hivi unavyotuona tunakaa wageni? Hivi unavyotuona tunakaa wageni? Hautufahamu?
Mimi hata sikujui. Hii kitu ni
Haujui mtoto yoyote ambaye ametuleta humu?
mtoto. Si uniambie nani amewatuma kwanza.
John,
Ndio daktari.
lengo langu la kumuuliza mtoto ni kwa kuwa anajua aliko mtoto si salama, na wala unaweza kumtafuta ukamkosa.
Ndio. Mahali mtoto ako.
Sehemu alipo sio mtu wa kutegemewa,
Sisi msalama.
sio sehemu salama.
Nani anakuambia mtoto ako na sister yangu?
Mtoto yuko wapi? Unatuona kama tunavyokuja humu, wala hatuna akili kichwani.
Mtoto ako hapa Nairobi na sister yangu.
Nairobi ya nchi gani?
Hapa tu around ako na sister yangu.
John,
Ndio daktari.
utakapokuja kujua ukweli utashangaa.
Ya nini?
Endelea kuuliza. Ni vyema ujitetee, ujieleze.
Nimekwambia mtoto ako na sister yangu.
John, huo ni uongo,
Nimesema hivyo.
Ni uongo kabisa.
anadanganya.
So huyu ni nani na yeye anasema anajua kila kitu? Si mimi ndio nafaa kusema?
Ni vyema ujieleze kwa wema kuliko nikufunze ni jinsi gani unavyozungumza na watu.
Mtoi yako. Ndio nasema mtoto ako na kuna sister yangu.
Kwani kuna majini kwa nyumba? Inapiga
Nenda
Kwa nini?
piga kelele.
ukamlete.
Hapana.
John,
Daktari.
usemavyo ni kweli. Katika chumba hiki wala hatuko watatu peke yetu, na ndio sababu namuuliza mtoto yuko wapi.
Ako na kuna sister yangu.
Kuna hakuna majini huyu?
Mmekuja kufanya nini hapa mnaniuliza kitu iko kwa hii nyumba?
Ama kuna mtu bedroom?
Ai.
Sehemu aliko mtoto
Saa mnataka aje?
ni sehemu mbaya. Nakupa masaa machache sana, chini ya masaa 24. Namtaka mtoto. Endapo utakosa, nitakuaibisha.
Unamfanyia nini?
Umenisikia vyema?
Unafanyia mtoto nini?
Ukikosa nitakuaibisha.
Sasa nani amewatuma hapa? Mmekuja kufanya nini?
Mimi daktari ameniambia
Na mnakuja kwangu kama nani? Kama nani?
si sasa kuingia kwako sisi
Tumekuja kama sisi, John, wala usijieleze lolote.
Na unaongea vibaya.
Hivi ulivyokuja na mapilo eti ndiwe unajua kuwapiga watu. Unatuona upo kwako, kuna nini huku kwako?
Usinipige na niko kwangu. Eh, si niko kwangu. Usinipige na mko kwangu. Nazaita maaskari saa hii.
Unaweza kuwaita kwa taarifa yako, sikari sufuri tu.
Eh. Acha kuchafua nyumba yangu. Ama mtoke muende. Unasikia?
Hatujakuja kwa wema, tumekuja kwa kuwa tunataka haki.
Ama mtoke muende. Ndio nimesema mtu yako na ako na sister yangu. So
Utakuja kufahamu kwamba unacheza na moto mkali.
ya nini? Mimi sikuogopi.
Naelewa kwamba uniogopi, ila pale utakapomtafuta John kwamba imekwama, ndipo utakapoelewa,
Eh, sikuogopi. Ati imekwama nini?
utafahamu wakati huo ukifika.
Hata sijui nani amewaleta hapa. Huyu chokora huyu sijui.
Wakati huo ukifika,
Huyu ni daktari ama ni chokora ama ni nani?
Muite majina yote tunasikia.
Huyu ni?
unaweza kuniita kiatu, lipo sawa tu.
Na unakuja tu kwa mtu kwa proud unakuja kwa mtu.
Naweza kuingia sehemu yoyote ile, alimradi natafuta haki.
Ndio nakwambia mtu yako na sister yangu.
Huo ni uongo.
Ako na sister yangu.
Endelea kusema yupo naye. Tutakapokuitisha ukose kumlete.
Mtu yako.
John,
Ndio daktari.
nitakupa hilo. Umtafute Buriana ambaye kwa sasa ni Buriani.
Ndio.
Amlete yule mtoto. Ila mtoto atakayeletwa mwanzo tayari nimeshaliona.
Kwanza nani alikuwa amewatuma hapa? Mbona usemi?
Ana njama ya kutoa mipango tofauti tofauti ili kudanganya watu, ila wakati wa uongo umekwisha. Lazima utamleta mtoto.
Ndio nakuuliza nani alikuwa amekutuma mtoto? Ndio mimi sikujui.
Hivi hata John haumfahamu?
Mimi sitaki kuwajua. Mtoto wangu mnapeleka wapi?
Mtoto yule anahitajika na baba yake.
Hakuna place na siwezi mleta basi. Nimesema
na kwa kuwa huwezi kumlete, inaeleweka. John.
Daktari.
Kilichotuleta ilikuwa ni kupasha habari.
Arudishe mtoto.
Amrudishe mtoto.
Na yule kijana yule ndugu yake ako wapi daktari? Juu.
Nimeshamweka sehemu salama.
Mbona unamuulizia umpeleke wapi?
Ni ndugu yake?
Sio ndugu.
Alikuwa nani?
Mpenzi wa mchongo.
Wewe kwenda.
Kazi ya kusakata rumba tu.
Ni bro wangu.
Ila ndugu unayecheza naye rumba.
Ni bro wangu.
Anasekete. Wana packaging.
Walikuwa na pejeki.
Ni packaging daktari.
Sasa pia unacheka nini?
Hilo hilo John. Na wala
ameniambia ni kimi.
Ameingia katika masuala haya fuli pupa.
Fali pupa.
Mko tu proud mmekaa kwangu hadi mmeweka miguu unafanya hivi.
Wala naweza kulipandikiza ili juu.
Hebu mtoke muende, nasikia hata mnanibo. Hebu mtoke.
Tupeleke unapoweza kutupeleka.
Wapi? Hebu mtoke.
Cha umuhimu ni kwamba Habari imeshafika.
juu kweli. Choka.
Hata hebu mtoke muende.
Buri.
Daktari.
John.
Ndio daktari.
Wala hatuondoki humu.
Tuko.
Tupo humu humu.
Asione kama ametufukuza.
Tunaweza kuondoka tukageuka.
Daktari uliniambiaga nikiona umeinuka nikwe nijue mjanja, nikae venye nishayafuata sheria zako.
Hebu mtoke muende.
Tulia upande huo.
Hebu ishia. Nitolee hizo nini zako hapa, mtoke muende.
Wala hatutoki humu. John.
Ndio daktari.
Tuko humu kwa siku kadhaa.
Unataka aje?
Kazi ipo huku.
Sasa nikutengenezee daktari, najua ulikuwa umenipanga. So unamuelewa sasa, ameshakuja na madawa.
Basi muende, ni nini? Mnafanya nini hapa?
Hatuondoki.
Si muende.
Hatuondoki humu.
Na mtu yeye hayuko, mnataka nini? Hayuko. Ako na sister yangu sahi.
Tutajua mbivu na mbichi. John.
Ndio daktari.
Napiga raundi moja. Ya pili ya tatu analia huyu.
Nani sasa? Unaambia nani?
Kurukuta mantelele.
Wewe mimi huwezi niambia kitu. Siwezi.
Shakara sheba daktari, utaenda na maiki?
John.
Unaenda na maiki?
Nitaenda nalo tu maana siendi.
Oh,
Nipo.
Chokora.
Ishia eh. Mimi haizi niambia kitu.
Namuita chokora.
Haizi niambia.
Wala naondoka nikupe muda umweleze John kwa upole tu utakapomleta mtoto. Endapo utakataa, wala kitakacho kukuta ni kama hicho.
Na si uende. Si uende, ni nini ananipiga na kwangu?
Utakipata tu, hujapigwa wala unafanywa testi testi tu.
Unajua mtu nitamuitia maskari.
Kichapo kinakuja.
Maskari, sema kwamba uitane.
Unaweza kuwaita na wala John,
Hebu kwanza toka hapa.
Ndio.
chukua ili maiki muwekee awaite polisi.
Daktari maiki. Au sio daktari?
Enda toka kwangu.
Nenda ukawaite polisi, waeleze kwamba wapo turuda nyumbani kwako.
Wewe chokora hii. Toka Cha aende.
Turuda.
Wewe pia umfuate. Mwende.
Umeelewa Turuda?
Huyu ni nani sasa?
Mwambie watu ambao si hawaishingi huko
Huyu ni nani?
na watu wamekuja wasiojulikana.
Huyu ni nani?
Huyu ni DT. Kurukuta manterere.
Anafanyanga
Kurukuta manterere. Shakara sheba.
Ai. Nani amemuonyesha hapa?
Huyu ni yule daktari alifanya hii nyumba ikarudi. Unaona hiyo nyumba yenye ulikuwa unajificha ficha eti hakuna nyumba, yeye ndiye alijua hii nyumba akajua nyumba iko hapo.
Na bado amejua place inaishi. Amenifuata.
Si ndio? Na unatufukuza, umuogopi?
Nimuogope kwa nini? Siwezi muogopa.
Hata wewe umejikinga.
Sana sana.
Wewe ni mambo mbaya.
Sana. So mimi haizi niambia kitu.
Au sio?
Au sio.
Kawaida yetu ni kama kawaida. Kwa hivyo uogopi DT kabisa.
Hakuna kitu naogopa.
Sasa nataka uniambie hivi.
Simuogopi.
Mtoto utarudishia Devi mtoto wake? Sasa
Siwezi mrudishia mtu huyu. Siwezi mrudishia.
Unachukua tu. Ni kwa nini sasa na mtoto ni wake? Yeye ndiye alikuzalisha.
Nilimwambia nisamee turudiane, si alikataa? Na mtu huyo hakuna place anampeleka.
Utakaa tu naye. Ako kwa sister yako?
Ako kwa sister yangu.
Sister yako anaishi wapi?
Anakaa huko Fedha.
Side za Fedha? Au sio?
Huko Embakasi.
Embakasi gani?
Sijui ni East ama West, mimi sijui.
North. Embakasi North. Au sio? Watu umesikia mtoto ako Embakasi North. Au sio? Ama ako Kayole huyu mtoto.
Ati Kayole? Mtoto wangu anaweza kaa Kayole?
Kwani Kayole ni mbaya?
Ah, mimi hawezi kaa hapo.
Kayole si mbaya. Inategemea ni Kayole sehemu gani.
Hawezi kaa hapo.
Lakini umesema utarudisha.
Mtu hii siwezi rudisha.
Acha niendee daktari nimwambie umekataa kurudisha mtoto.
Ndio umwambie, mimi hakuna kitu anaweza niambia huyo.
Tayari daktari ashaingia.
Simuogopi.
Ashaingia bedroom yako tayari. Sasa hujui kama ameingia bedroom.
Kufanya nini? Kufanya nini tena?
Tena faa anazunguka.
Na si nimesema aende ama?
Uko na majini kwa nyumba?
Mimi basi kaeni.
Uko na majini?
Mtajua aje.
Kuna vitu zilikuwa zinapiga kelele hapa ndani. Ni nini?
Nataka kujua ufanyie nini?
Aliniambia ulienda kwa mganga, najua ulienda kwa mganga.
Si nilisema nitaenda.
Na ulienda?
Niliambia nani nitaenda? Eh.
Na daktari ashaniambia kila kitu. Ulienda kwa mganga?
Nilienda eh.
Ndio daktari aache kukufuatilia. Sasa ndio amezidi kukufuatilia zaidi.
Ndio nashangaa mbona anashinda akinifuata.
Ashajua.
Nashangaa.
Lakini mimi nakuonea huruma. Usikuje kuniomba msamaha saa zingine.
Ya nini sasa?
Hakuna?
Hakuna.
Hauogopi?
Siogopi.
Ni sawa? Hiyo simu izime. Mimi najua sitaki uone kama nakuingilia sana. Sikuingilii. Napenda urudishe vitu za wenyewe. Si nyumba isharudi. Kuna nimesikia hata kuna mapikipiki ulinunua na pesa yake. Uko na gari. Hizo haja kuomba, amesema umpe mtoto.
Mtoto ni Sitaki.
Na utaki. Daktari.
Wala.
Huyu tena ametoka wapi?
Nikueleza kwamba tunachokitaka ni mtoto tu, ila kwa ujeuri ulio nao kitakukuta tu.
Anamwagia nini hizi? Wewe hebu acha.
Inatosha hilo.
Anamwagia nini hizi? Mpaka nasikia kujikuna.
Telele.
Hizi ni nini unanimwagia?
Wala na bado.
Hebu wacha. Wacha. Ai. Ai, wacha. Unaniwasha. Ni nini hizi ananimwagia?
Inakuwasha?
Ni nini hizi?
Si umesema huyu ni chokora.
Hizi ni nini ananimwagia? Nasikia uchungu. Ai ai ai. Unaniwasha. Ni nini? Na wewe pia si uongee ama utoke hapa. Ni nini hizi?
Watu wangu kimeanza kumramba.
Nasikia uchungu. Ni nini?
Napenda sana ukijikuna.
Ni nini? Si uniambie.
Napenda sana. Utajua ujui, hiyo ni kionja tu.
Hebu wewe toka hapa muende. Toka hapa.
Daktari alisema nikimwagia nimwache kimrambe zaidi.
Wala. Wacha ajikune tu. Tutamkuta katika hali tofauti zaidi na hiyo.
Ai. Ui, amenimwagia nini hizi?
Joni.
Ndio daktari.
Kionjo hicho. Kionjo tu. Watajaa watu humu.
Sahi.
Sasa hivi tuondoke Joni.
Sisi tuondoke.
Ndio twende.
Watu watajaa.
Kurukuta makelele. Joni twende. Acha kurekodi. Wala ni kionjo tu. Watajaa watu. Twende, twende Joni.
Twende.
Wala huu.
Na mimi nimwambia nitamuingiza nitaramba matako. Sasa mtu anaramba matako na mrogi, sasa nani mkali? Si ni mrogi? Wewe utaramba mafi.
Mimi nakasirika sana. Wewe unacheka, mimi nadhani nasikia vizuri baba.
Hapana.
Eh? Yeye ananiambia ataniroga. Ile chance nilikuwa nataka huyo demu nimpe. Eh? Wacha tu. Wacha baadaye iende nje hivyo, eh? Kwa hata nichukua hata watu saba basi.
Juu ya hasira.
Wacha tu nisaidie watu wa saba tu.
Kuna kampuni kule wanaweza fanya
Eh, si hiyo kampuni tu.
Kazi ziko.
Ni kazi siko. Poto kuna passport. Eh?
Na kama ana
Kama ataniambia si nitamtafutia. Juu hiyo baadaye nifanyie mtoto wa wenyewe kitu mbaya. Wacha tu hasira yangu nimalizia hapo. Wewe bro. Wewe bro.
Ndio.
Unasaidia mtu hata haoni. Afadhali nisaidie watu ambao wako nje wanateseka wanatafuta maisha.
Wenye hawakujui.
Hawanijui.
Unajua mtu anakusaidia ni mtu akujui.
Sasa unasaidia mtu hata asaidiki.
Hata mtu wa kwenu kabisa hawezi ku.
Asaidiki. Afadhali nisaidie mtu wa kama watu hivyo huko nje, mimi wajisaidie, wasaidie watu wa kwao. Nataka nisaidie watu kama saba basi. Hiyo hasira yangu ishe. Juu unasaidia mtu haoni. Eh? Only.
Watu saba tu.
Eh, wajisaidie tu. Wajisaidie juu unasaidia mtu ambao unamjua, kumbe ananisumbua.
Kwa hivyo mwenye anataka kusaidika tu aniambie.
Wewe mwenye anasaidia wewe niambie. Nitamsaidia. Wewe apite kwako. Bro, mwenye ako serious. Bora tu atafute 150.
150 shillings.
150K. Hizo zingine nitamuongezea. Venye anatoka Kenya, venye tunaenda huko. Maana anaenda kufanya kazi na aanze kazi.
Lakini by the way mtu anakusaidia, mtu ambaye mnajua naye hawezi kukusaidia. Afadhali mtu anakusaidia.
Unaona venye nimefanyiwa? Umeona venye nimefanyiwa? Wale watu naamini kwa maisha yao ndio wananiangusha. Bora tu nisaidie mtu ambaye simjui. Wangapi? Saba peke yao. Mtu serious yake ionekane.
Kuja tusimame hapa, naona jua imekuja sana. Kuja tusimame hapa. Ehe.
Serious.
Eh, ndio tu.
Hiyo serious ionekane. Unajua serious siwezi ongea. Sio mdomo. Serious lazima akitafuta 150. Hizo zingine nitamuongezea. Huko sio ati anaenda Oman ya UK na tunaenda na yeye. Hii ni venye natoka hapa. Anasaidia watu wa familia ndo hata hii mtu wangu ndio nilifanya mpaka nimekaa chizi. 150K. Ukipatana na wao mimi nipigie simu, wape namba yangu. Bado unasaidia watu ambao hata hawaeleweki hii maisha. Hata siwataki. Hata hiyo huyo we.
Nipe microphone yangu.
Vitu zako chukua.
Sasa nataka kunipiga na nakusaidia.
Hata unasaidia watu hawajui.
Alipata accident, akapoteza memory. Medulla oblongata.
Kumekuja tena naomba unitete, maana kumetokea shida duniani, nani aturumie? Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho, maana mapenzi ya leo si ka zamani, walipendana kutoka hivi. Anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono, unampa mpaka na figo vyote, baada siku tatu nakupa sogo. Yani yeye anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono, unampa mpaka na figo vyote, baada siku tatu nakupa sogo. Hivi acha niache mi, nishachoka mapenzi kweli, acha niache mi, nishachoka mapenzi hivi, acha niache mi.
Hautaki? Amekukataa. Amekuruka.